Shabiki wa timu ya Simba of course, na mmeshinda jana. Unaongeleaje ushindi?
Yaani kama kawaida babake, yani ushindi wa jana yani ni yechu. Ni yechu baba, yani ni shida. Ni shida. Yani kwanza sisi tulikuwa tunamtaka yule bwana mkubwa yule alotukimbia kule. Ndo tulikuwa tunataka tumbomoe vizuri.
Unamwongeleaje? Unamshauri nini mwananchi?
Mwananchi ajipange. Mwananchi ajipange. Timu yake bado ni mbovu, japokuwa ametutangulia pointi 5 mbele, lakini sisi kombe hili tunachukua tena na Life tunachukua tena afu tunambeba mgongoni.
Tuwe wawazi kwenye hili. Wewe ni shabiki wa Simba lakini kuna kuzidiwa of course kwenye mchezo. Wewe ni muda gani au dakika ngapi ambayo ilikuwa inakupa mashaka sana wewe kipindi cha mpira?
Aise, kwenye dakika 80, kwenye dakika ya kuanzia 70. Hawa jamaa walikuja juu, baba ni shida. Walikuja juu ni shida.
Mlistahili kushinda?
Sisi tumestahili tena, yani ili kombe baba ndo kwake hapa mzee.
Mchezaji bora wa mashindano alitoka Simba jana. Unaizungumziaje hiyo? Unajua kuna wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kwa nini alitoka Simba?
Baba hiyo stopa hizi. Hii yani hizo zote stopa. Yaani hao sio kwamba ni wachezaji wa bei ndogo kama wenzetu wanawaletewa kwa mikopo. Hao ni wachezaji wa hela.
Mna vipengele kama 7 hivi mmeshinda vyote, au sio? Naona mlishinda golikipa bora wa mashindano. Unaizungumziaje pia hii kwa golikipa bora wa mashindano? Of course magolikipa wengi sana wanafanya vizuri. Kwa nini alitoka kwenu?
Yule ina maana ametoka kwetu kwa sababu kwanza yule ni golikipa namba 3 Afrika. Golikipa namba 3 Afrika. Aishi Salum Manula. Kwa hiyo anastahili. Anastahili.
Umeona wachezaji wengi wamefanya vizuri kwenye masuala mazima ya ufungaji. Kwa nini tena atoke kwenu? Yaani unajua nilikuwa napiga story na mshikaji mmoja hivi wa timu ya wananchi, akasema kwenye mfungaji bora bwana hawa jamaa wamebebwa aisee.
Hapana, hatujabebwa. Hatujabebwa. Yaani mfungaji bora Kagere bwana, yani ni shida baba. Yule ni shida. Wenyewe wanamjua. Ni shida mwanangu. Yule ni yani yule mimi naweza kumuita Phantom Rider. Yaani jicho moja baba, ni shida. Yule anastahili.
Okay, jana kwenye mchezo wa jana sasa na Azam, ni dakika ya ngapi jamaa walikupa hofu sana yani ukaona da hapa tukicheza vibaya kweli tunakula goli?
Mwanangu dakika 70 nilishika kichwa. Nilishika kichwa manake alikuwa anakuja yani kama nyuki. Nikamwambia jamani hapa tumekufa. Lakini Mungu bwana alivyokuwa mkubwa. Mungu katupa karata upande wetu na tumechukua kombe, tunashukuru.
Ungekuwa unagawa tuzo ya mchezaji bora kwenye timu ya Azam jana ungempa nani wewe?
Kwenye timu ya Azam kuna jamaa mmoja yule amesuka hapa hivi. Yule jamaa yule amesuka hapa, sijui anamuita nani yule. Yule alipiga bomba moja ikagonga mwamba yule.
Golikipa bora. Yaani sasa mimi nakukabidhi wewe jukumu la kugawa tuzo na nitaomba sasa useme kile ambacho wewe unakiweza kama mgawa tuzo. Mchezaji bora ungempa nani?
Kwa mchezaji bora kwa timu zote zilizocheza. Si anajulikana baba.
Tofauti na Simba.
Kwa tofauti na Simba bana, ningempa huyu nani huyu? Huyu wa Azamu. Huyu wa Azamu nani huyu? Mimi unajua wachezaji wale bwana majina yao kidogo yananitoka toka.
Tuachane nayo. Unamwambia nini mwananchi?
Ajipange baba. Mwananchi ajipange. Sasa hivi sisi tuko vizuri na walitegemea kwamba tutateleza, hatutelezi, tumeshachukua mapinduzi, sasa tunakuja kuchukua ligi kuu na FA, tunasonga mbele.